Ama tukizungumzia safari, fa innahu yanqasimu kalmaradhi aidan ila thalathati aqsam. Pia safari yagawanyika kama vile maradhi yagawanyika vigawanyo vingapi? Vitatu. Safari ya alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, qismun yadhurruhu as-sawm ويشق عليه مشقة شديدة بسبب سفره. قسم يضره الصوم, ni kigawanyo cha safari ambayo ukifunga ile somo itakudhuru. Wayashuqu alayhi mashaqqatan shadida, na apata uzito mkubwa sana, mashaka makubwa, bisababi safarihi, kwa sababu ya safari yake. Mithlu an yusafira fi ayami alharri wal ayami at-tawila, kwa mfano asafiri wakati wa joto na wakati wa mchana mirefu. ويعلم أنه لو صام لتضرر به وشق عليه مشقة غير محتملة, na ajua kuwa akifunga basi atapata matatizo na uzito sana, hawezi kustahimili. Fahadha, hukumu yake sasa, fahadha yakunu asiyan idha sama, huyu akifunga apata dhambi. Huyu anayepata uzito katika safari akifunga apata dhambi. Fahadha yakunu asiyan idha sama, huyu atakuwa ni asi ikiwa atafunga, haifai kwake yeye kufunga. Na imethibiti hadithi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa mashtaka kuwa kuna baadhi ya watu katika mojawapo wa safari yake wamepata uzito, wamefunga na wana uzito sana, lakini bado wamefunga, na ilikuwa ni baada al-asr, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefunga, akajua hawa wafunga kwa sababu waniona mimi nimefunga, akaitisha maji baada al-asr, akaitisha maji, akachukua ile maji akanwa mbele za watu wote, kumaanisha mimi nimefanya nini? Nimefungua. Afungueni sababu mapata dhiki. Wale mabwana au baadhi ya masahaba wakabakia katika somo yao, wakaendelea na somo. Akajiliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa bado kuna wengine wamefunga na ule uzito wanaopata. Faqala sallallahu alaihi wasallam, ulaika al'usatu, ulaika al'usah, hawa ndio walioasi, hawa ndio walioasi. Wewe uonaje wafanyie ibada kisha upata dhambi juu yake badala ya kupata thawabu? Ulaika al'usah, ulaika al'usah. Wal hadith rawa al-Imam Muslim. Fawasafahum bil'isyan لأنهم لم يقبلوا رخصة الله مع مشقة في ذلك عليهم مشقة شديدة, pamoja na kuwa wapata uzito mkubwa wakataa ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwala baada al-asr, baada al-asr mpaka maghrib ni muda mfupi sana, na hivyo hivyo akala, kuonyesha kuwa kuna uzito hapa, kuleni. Anayebakia katika safari hii iliyo na uzito akafunga hivyo hivyo, inaweza kumsababishia madhara, apata dhambi badala ya kupata thawabu. Lazima kwake yeye kula, ama sivyo aingia kwenye maasi. Alqismu athani man yashuqu alayhi mashaqqatan lakinaha muhtamala. Aina ya pili ni yule ambaye kweli kuna uzito lakini aweza kuusubiria na kustahimili ule uzito. Man yashuqu alayhi mashaqqatan walakinaha muhtamala fahadha yukrahu lahu as-sawm, huyu ni makruh kwake yeye kufunga, si dhambi lakini makruh kwake kufunga. Walaysa min albirri an yasum, na si katika wema kwake yeye kufunga, ni bora ale. Na dalili ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mojawapo safari zake aliona bwana mmoja amefunikwa na kivuli, watu wampepea. Apepewa bwana, qad dhullila alayhi, amewekewa kivuli apepewa. Qala ma hadha, kunani tena na nini? Qalu saim, bwana amefunga bwana.
Faqala sallallahu alaihi wasallam, laysa min albirri as-siyamu fi safar, si katika wema kufunga katika safari ikiwa yopata uzito hivi, si katika wema kufunga katika safari. Wal hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad. Kwa hivyo ikiwa kuna uzito katika ile safari, hata kama waweza kustahimili, ubora ni kufanya nini? Ni kula kuliko kufunga, pamoja na kuwa kifunga somo yake itakuwa ni sahihi. Alqismu athalith, kigawanyo cha tatu, man la yataatharu bisafari itlaqan, huyu ni yule ambaye haathiriki kabisa na ile safari. Aenda zake Nairobi, atoka nyumbani amewekewa gari lina kiyoyozi AC wa paka airport ya Mombasa pale, ashuka hana hata mzigo, ana kijibegi kidogo hivi nkibeba, huyo aingia ndani ya ndege. Ndege ya mrusha dakika 45 yuko Nairobi. Fika Nairobi, akitoka tu asubiriwa na nini? Na gari, na kuna baridi baridi ile ya Nairobi. Aingia kwenye gari, apelekwa mpaka ofisini, ana mkutano, akutana na wale anaokutana nao ofisini pale, mida anaokutana na wao, kisha achukuliwa na gari apelekwa mahali pake pa kupumzikia mpaka jioni. Pengine labda ndege ya saa 1 saa 2 sijui, apanda ndege aruka wa yarudi zake Mombasa. Ana kazi yeye, apati tabu yoyote. Je, huyu habari zake ni vipi? Idhan saimun wala yataathara, amefunga lakini haathiriki na chochote. Awezekana haathiriki kwa mchana ni mfupi, kuna baridi, kwa hiyo haina neno. Fahadha ikhtalafa fihi alulama ayuhuma afdal. Na hapa pasikilizeni vizuri, ataleta faida tamu sana. Sheikh Ibn Uthaymeen asema hadha ikhtalafa fihi alulama ayuhuma afdal, wametofautiana wanavyuoni ni ipi bora kwake yeye huyo, an yasuma au yuftir, yuftir am yasum am yukhayyar, yuftir je ale, am yasum au afunge, au yukhayyar au apewe khiyari, akitaka afunge akitaka ale. Wasahihu, sikilizeni hapa, wasahihu anna al-afdal an yasum. Sikiliza vizuri, sema kauli sahihi ni kuwa huyu ni bora kwake yeye kufunga kuliko kula, pamoja na kuwa ruhusa iko, ile ruhusa ya kula iko, lakini asema wasahihu anna al-afdal an yasum. Kisha sasa sikilizeni zile asbabu, mziandike sababu. Sababu ya kwanza, lianna dhalika ashad ittiba'an lisunnati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, lianna dhalika ashad ittiba'an lisunnati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kwa kufanya hivyo ni kufuata zaidi sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wali'annahu, sababu ya pili, wali'annahu aisaru ala al-mukallaf, na ni wepesi zaidi kwa mukallaf, bimaana akishafunga yeye katika ule mwezi wa Ramadhani hana haja tena ya kulipa, sababu ashamalizana nayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga katika safari ikiwa safari ile haina mashaka. Wali'annahu aisaru ala almukallaf, ni wepesi zaidi kwake. Kwa nini? Fa inna as-siyama ma'a an-nas aisaru min al-qada, kufunga pamoja na watu katika mwezi wa Ramadhani ni sahali zaidi kuliko kulipa baada ya Ramadhani, utakuwa peke yako. Sababu ngapi tumetaja? Mbili. Sababu ya tatu, wali'annahu asra'u fi almubadarati fi ibra'i dhimma, wali'annahu asra'u fi almubadarati fi ibra'i dhimma, na kuwa ni haraka zaidi katika kukimbilia kuondosha dhimma katika shingo yako, hudaiwi kitu wewe, alhamdulillah ushasalimika. Wali'annahu asra'u fi almubadarati fi ibra'i dhimma. Hii ni sababu ya ngapi? Ya tatu. Ya nne, wali'annahu yuwafiqu az-zaman alladhi yakunu fihi sawm afdal, Wa huwa shahr Ramadhan, ولأنه يوافق الزمن, na kwa sababu ataafikiana na zaman, na zama, alladhi yakunu fihi sawm afdala, zama ambazo kufunga kwake ni bora. Wa huwa shahru Ramadhan, na ni mwezi wa Ramadhani. Bila shaka kufunga somo ya Ramadhani katika mwezi wa Ramadhani ni bora zaidi kuliko kuifunga nje ya mwezi wa Ramadhani. Kisha akamalizia kusema famin ajli hadhihi al-arba'a kana as-sawmu afdal, kwa sababu ya hizi sababu nne imekuwa somo ni bora zaidi.